And within 6 months, this city will be markedly brighter. We are going to digitize all the 5,000 government services in the next 6 months. Tumekubaliana ya kwamba kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete. Mimi nataka nikueleze hivi. Nimekuja hapa mlimani baada ya miezi 6. Kwamba SHA ita collapse in 6 months. For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to our target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. Gentleman from the village here was telling me how in the last 6 months he has made 500,000. Lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million.
Hello guys, is a girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, kama huja subscribe, make sure ume subscribe na umefinya kengele hapo chini, ndio habari zote zenye zinawekwa pale kwa Peninah Rasugu Media zinakufikia haraka. Asante sana. So guys, leo hii tuko na Bishop Israel Yohana, manake tumekuwa tukiona mambo mengi inafanyika hapa nchini Kenya. Tunaona watu wanalinganisha rais wetu na namba ya 666. So tumetafuta Bishop haeze kutuambia hii inamaanisha nini kwa Wakenya, manake watu wanazungumza sana sana. Karibu sana Bishop.
Asante sana Peninah Rasugu TV. Na leo mimi nataka kufundisha watu kuhusu labda maana ya nambari 66 na ni kwa nini watu wanalinganisha rais wetu na hiyo nambari 66. Na nao labda nataka niwaambie ni kwa nini labda watu wanalinganisha rais wetu na nambari 66, kwa sababu unasikianga anasema tumetenga milioni 6 na hii barabara kwa muda wa miezi 6 tutakuwa tumemaliza, na tuna mpango kwa muda wa miezi 6 tutakuwa tumekamilisha. So unakuta kwa watu wanalinganisha rais wetu na nambari 66. Leo mimi nataka nifundishe kuhusu nambari 66 inamaanisha nini, kwa sababu mimi sijakuja ati kushtumu rais, lakini labda nataka nifundishe watu kwa sababu mimi ni mshauri mambo ya kiroho na pia mwalimu wa neno. Nataka nifundishe watu nambari 66 inamaanisha nini, na nataka twende straight mpaka kwa maandiko. Inasema katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 18, huo inazungumzia kuhusu, nataka nizungumze kuhusu maana tatu ya nambari 66 kwa sababu nao katika Ufunuo, kulingana na Ufunuo 13 mstari wa 18, ina nambari 66 inalinganishwa na nabii wa uongo, nabii wa uongo ambaye anatabiria watu mambo ya uongo, ambaye kila wakati anaongea uongo. Na unakuta sasa wakati rais alipochukua ushukani wa nchi ya Kenya, tumekuta mambo mengi sana ambaye amekuwa labda akiahidi Wakenya, Wakenya wanasema ni uongo. Amekuwa akiwaahidi kwa sababu alisema kwa muda wa miezi 6 gasi, mtungi wa gasi utakuwa umekuwa shilingi 300, na nafikiri miezi 6 ilipokwisha story ilikuwa tofauti.
Na unakuta sasa mambo mengi sana ambayo amekuwa akiongea kutekeleza hayatekelezwi. Kwa muda wa miezi 6 barabara itatoka hapa hivi, sijui ipite wapi, ipite wapi, muda wa miezi 6 itakuwa imekamilika. Lakini unakuta baada ya miezi 6 hakuna jambo limetendeka. So namba 6 inalinganishwa kati Biblia inalinganishwa na nabii wa uongo ambaye anatabiri uongo kila wakati, ambaye anazungumza mambo ya uongo. So I think sababu moja ya kumlinganisha naye ni mambo ya uongo. Na sababu mbili, sababu ya pili ya nini ya nambari 66 inamaanisha nini? Nambari ya 66 inamaanisha kwamba kutokamilika biblically. Kulingana na hiyo ukisoma kwamba soma tu hiyo nini hiyo Ufunuo kuanzia 13, kuanzia 13 hiyo mstari wa 18 kwenda mbele, inamaanisha kwamba kutokamilika, kutokamilika. Sita, namba 66 inamaanisha kutokamilika. Na unakuta kwamba sasa mambo mengi ambayo rais wa Kenya alianzisha hakuna jambo limekamilika. Mambo yote hayajakamilika. Unajua kuna watu wanasema hapa sijui mambo ya housing. Mambo ya housing haikuwa kati ya nini ya yale, haikuwa kati ya malengo ambayo ilikuwa ni haikuwa kati ya malengo ya Wakenya, na wala haikuwekwa makubaliano na Wakenya kwamba atajenga housing, nyumba ambazo ni za bei rahisi. Hiyo ilikuja tu na yake yeye mwenyewe na akaanza kujenga hiyo. Kwa hivyo haikuwa katika mkataba wa Kenya, maana kile Wakenya walichomchagulia hakumchagulia awajengee nyumba, kwa sababu shida ya Wakenya haikuwa nyumba. Nafikiri shida ya Wakenya kote haikuwa nyumba. Shida ya Wakenya ilikuwa ni maisha magumu. Shida ya Wakenya ilikuwa ni kazi. Shida ya Kenya ilikuwa ni mambo ya uchumi. Nafikiri hiyo ndiko na shida ya Wakenya. So namba 6 6 tena inamaanisha, inazungumzia habari ya kutokamilika, kutokamilika. Na nambari 66 tena kuna kitu inachomaanisha. Nambari 6 tena kuna kitu ambacho inamaanisha spiritually kwamba atakaye wapotosha wengi. Namba 66 inamaanisha atakaye wapotosha wengi. So ukuta kwamba kwa saizi wana vijana ambao sasa saizi nambari kubwa sasa tangia serikali ichukue ushukani, wengi wamemwasi Mungu, wengi hawataki kusikia mambo ya kanisa, wengi hawataki kusikia Mungu anatajwa mahali, wengi hawataki kusikia kanisa linatajwa mahali, kwa sababu baada ya rais kuingia mahali pale na aliingia pale labda akisapotiwa na watumishi wa Mungu. So na alipoingia pale wakampigia kampeni na akaingia mahali pale. Sasa vijana wanaamini kwamba kanisa ndilo lilipotosha, lililofanya nini, lililopotosha nchi ya Kenya. So vijana saizi, kijana ukimwambia nenda kanisani, hasikii kwenda kanisani na wana hana ladha wa kanisa. Kwa hivyo huyu mpinga Kristo ambaye ni 66 kazi yake ni kupotosha, na tunaona sasa vijana wamepotosha. Kwa sasa vijana wamepotosha na hawaoni umuhimu wa kwenda kanisani na hawaoni umuhimu wote wa Mungu katika maisha yao, na ndio unakuta kwamba hata vijana saizi wengi wao wanapinga habari ya makanisa, wanapinga habari ya makanisa mahali na chochote kinachohusiana na makanisa, vijana wanapinga sana kwa sasa. Kwa hivyo naona kwamba hawa vijana ni nini kinasababisha wapinge? Kuna mtu alikuja kuwapotosha, kwa sababu
Pengine anangoja akikaribia miaka 5 ikikaribia kuisha amalizie mipango yake.
Nafikiri kile ambacho mimi nachozungumza sasa, nafikiri ninaamini, si nafikiri, naamini kwamba kina ukweli ndani yake, ninaamini ni cha ukweli. Maanake mimi siwezi amka tu na nizungumze mambo ambayo sielewi. Na mimi tumesoma katika Biblia hapa vile nambari 66 inamaliza inamaanisha na kama hakika angelikuwa mtu wa kutimiza, nafikiri mwaka saizi, nafikiri tumebakisha mwaka moja, na ukiangalia kabisa mwaka mmoja katika nchi ya Kenya Miradi ambayo aliahidi Wakenya, nani anaweza shuhudia kwamba kuna mradi moja ambao upo? Jambo la kwanza unakiangalia sasa, hospitali nyingi saizi hakuna madawa. Kuna mradi tu mmoja ambayo aliutoa kwa nini inaitwaje, N ilikuwa NS ilikuwa inaitwa ni waje NHIF, mradi ambao ulikuwa unasaidia watu kwa hospitali, akauondoa huu, akaweka na mradi mmoja ambao unaitwa SHA kwa sasa. Mradi wa SHA watu wengi wanalalamika kwa sababu NHIF mbeleni tulikuwa nakuta kwamba ukienda na hiyo nini, ukienda hospitalini unatibiwa, hakuwa kusemekana kwamba oh, sijui kuna sijui network iko chini, oh, sijui mara data yenyewe haionekani, mara ime expire. Hakukuwa na mambo kama hayo. Lakini mradi wa SHA ambayo uligharimu Wakenya mabilioni almost 100 billion. Nafikiri kwamba hizo pesa zote hizo, na unakuta kwamba NHIF ilikuwa inahitaji only maybe kama walikuwa wanataka kitu kama 18 million, about 18 million peke yake ndio ulikuwa unataka warekebishe, lakini uligharimu mabilioni ya pesa, lakini unakuta kwamba haukukamilisha mahospitali. Hospitali saizi hakuna dawa. Hospitali saizi hata mtu kutibiwa unakuta kwamba ukienda kama Mama Lucy sasa, Mama Lucy unakuta sasa hospitali ambaye ya Mama Lucy sasa vitanda unakuta kitanda moja, kitanda cha mtu mmoja kiko na mama wanne ama sita. Watalala hakuna sasa mama sita kwa kitanda cha mtu mmoja watalala namna gani? Inamaanisha huyu akae kwa kona hii, huyu akae kwa kona hii, huyu akae katikati, huyu akae katikati, mwingine kwa kona hii, kwa kona hii. Sasa unakuta sasa Wakenya kile ambacho kiliahidiwa Wakenya sio kile ambacho tunachoona sasa. Wakaahidi mama mboga kwamba mama mboga atainuliwa kutoka chini aende juu, lakini unapoangalia mama mboga kila mahali, mahali ambapo walikuwa wanafanyia biashara wamefukuzwa, vibanda zimebomolewa, vibanda ambazo zimewekwa ni za serikali ambazo mama mboga hawezi afford. Mama mboga alikuwa ana afford kutandika hapo chini, labda analipa ka just 50 bob, lakini sasa unajua kwamba ametolewa pale, amewekewa kibanda ya shilingi amewekewa kibanda cha 10,000 ama 15,000. So kama pesa zenyewe za kibanda hazifiki hiyo pesa, itakuwaje sasa aende alipe kibanda ya 15,000 auzie ndani mboga? So unakuta mwananchi wa kawaida maisha yake badala ya kwenda juu yamerudi chini. Mswada mwingine rais akaahidi wakati alipoingia akasema mbolea ni shilingi 2,500. Mimi nimeenda Kitale juzi, mimi ni mmoja wa wakulima ambao wako Kitale, lakini mbolea saa hizi enda Kitale bila 6,000 hakuna mbolea. Bila 6,000 mkononi hakuna mbolea. So ile mbolea ambayo wanasema ni ya 2,500 ni ya mabwenyenye matajiri peke yake. Ndio mtu anaenda anunua zote kwa Cereal Board, alafu kisha anaenda kuuzia wananchi kule shilingi 6,000. So kama wewe sio bwenyenye hauwezi nunua ile mbolea. So tunaona mwananchi wa Kenya amedanganywa. Mwananchi wa Kenya amefanya nini? Amedanganywa. Na hapo ndio nalinganisha rais na nabii wa nini? Wa uongo. Na ndiposa wanamlinganisha na mtu ambaye hakamilishi, kwa sababu namba 66 inamsema kwamba kutokamilika, kutokamilika. Namba 66 inamaanisha kutokamilika. Namba ya kwanza tumeona maana ya namba 6, nabii wa uongo, kuahidi uongo, kutokamilisha. Nabii wa pili ni huyo wa kutokamilisha, yani kutokamilika, kile ambacho ameahidi hakamilishi. Na watatu kupotosha, kupotosha. So Wakenya wengi ambao ni kizazi cha sasa, maandiko yanasema kwamba ole wake atakayempotosha yule mdogo, atafungiwa juu atupe kwenye mto. Gen Z wa sasa amepotoshwa. Saizi hana haja na Mungu, hana haja na kanisa. Anajua kanisa ni mahali ambapo si pazuri. Kama wachungaji wenyewe ndio ambao walitumika kupotosha youth, akawashika alijua tu jambo la kwanza, akishika wachungaji atapotosha kizazi cha sasa. Sasa kizazi cha sasa kimepotoshwa, hakitaki kusikia Mungu. Na ndio nami narudia nasema kwamba kuna kana nilisema kwamba kuna mahali nilitaja nikasema kuna Gen Z mmoja juzi ameonekana kwenye gari Akipinga mhubiri asihubiri na akanyamnyamazisha huyo mhubiri kabisa, na akaanza kuongea mambo yake ambayo hayana muhimu. So tayari mpinga Kristo tayari amepotoshwa. So nachoona I think nimeeleza meaning ya 666. Na nafikiri kama kuna jambo ambalo pengine ungetaka kulijua, mimi niko hapa nikufanulie na nikufundishe. Nafikiri wewe unayenitazama, tujihadhari, hizi ni nyakati za mwisho na tufungue macho yetu ya roho.
Na tukielekea uchaguzi wa 2027, kwa maoni yako unadhania President William Ruto atashinda?
Kwa sasa nafikiri kile kiti saizi, kile kiti cha uraisi ndiye lakini saizi ndio anaonyesha kwamba ndio kuna mtu, lakini 2027 kinaonyesha kwamba kile kiti kiko wazi. Inaonyesha kwamba kile kiti kiko wazi. Sasa hapo inamaanisha kwamba mtu afungue macho ya roho. Hapo 2027 naona kile kiti kikiwa wazi.
Lakini tuliona rais wetu alisema hata msipompigia yeye ako sure 100% yeye ndiye atapata ile kiti.
Kuna kitu kimoja ambacho nachojua sasa. Yeye mwenyewe anaweza tumia njia yoyote kurudi, lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Kama si mapenzi ya Mungu arudi mahali pale, nini itafanyika? Kesi nini itafanyika? Basi so sijipige kifua kusema yeye ndiye atarudi mahali pale, lakini nao wacha tujue mapenzi ya Mungu kwa sababu ninaona kile kiti kikiwa wazi. 2027 naona kiti kikiwa wapi? Kikiwa wazi.
Sawa, asante sana Bishop. Kuna watu wanakutazama hapo wangependa kuombewa, wangependa maombi. Unapatikana maeneo gani?
Napatikana niko Nairobi na niliwaambia kwamba ukiwa town chukua gari ya Kangundo Road, shukia stage inaitwa Choka, nipigie simu ukiwa mahali pale uje tuonane. Na huwa narudia tena, unapotaka kunipigia simu usinipigie simu kwa masuala ya siasa. Nipigie simu kwa sababu ya ushauri wa kiroho. Huenda ikawa kuna mambo unapitia katika maisha yako, unashangaa mwisho wake utakuwa lini. Labda unaona giza mbele yako, labda unapitia mambo magumu, unapitia labda mambo ya kichawi katika maisha yenu, labda kuna vifungo ambavyo umefungwa katika maisha yako. Naamini kwamba ukinipigia utapata ushauri na suluhu litapatikana, kwa sababu hakuna jambo linamshinda Mungu. Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair miaka 7, huyo Mungu ana uwezo wa kukutendea hata wewe, na nimemuona akitendea watu wengi katika dunia mzima. Nimeona akiwatendea, nimepokea simu kutoka all over the world ya kile Mungu anatenda. Si lazima niende mahali pale, lakini imani, tunaomba imani inatenda kazi. So na nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Na nawakumbusha pia tuna foundation inaitwa Peninah Rasugu Foundation. Kama unataka kudonate kwa hiyo foundation through nguo, through anything, unakaribishwa sana, through nguo, through chakula, pale kwa mtaa, mitaani ya kule slums. Na kuna Gen Z moja niliona akikomendi pale akisema ya kwamba niombe kwamba Mungu a intervene kwa finances zangu, na mimi nasema kwamba hii kazi si yangu, hii kazi ina mwenyewe, na kama ina mwenyewe pia kuna wale ambao Mungu atawatumia kuisimamisha hii kazi. Huenda ikawa wewe huwezi kusupport ama utaona kwamba ni vibaya kwamba mimi kuambia watu watoe donation zao, lakini kuna yule ambaye habari itamfikia na asikie ni vyema asupport hii ministry, kwa sababu kazi ni ya Mungu na iwezi shindwa kukosa kuendelea, itasonga tu mbele kwa sababu aliyeanzisha ni Mungu. So Mungu awabariki. Shalom, shalom, amani ya Mungu.